Neli, Neli, chukua namba yake ya simu. Mpe namba ya simu. Haina noma. Diamond, nakukubali sana, nakukubali sana Diamond.
Oh yes, ndani ya Syli Classic TV kama kawis, tuko maeneo fulani hivi ya Hyatt Regency, huku ni pande fulani hivi za Kilimanjaro, maeneo ya Dar es Salaam. Leo tarehe 31 mwezi wa 10 2019 kulikuwa kuna tukio zito ambalo linatokea pande hizi hapa. Ilikuwa ni press conference ya Diamondplatnumz ambapo walikuwa wana rasmi kabisa wana launch ile Wasafi Festival 2019, na story ni nyingi ambazo zimetokea pande hizi hapa. Diamond amezungumza vitu vingi sana sana sana, lakini kikubwa ambacho kimetokea pande hichi hapa ni baada ya Diamond kuwa anaondoka, tukio fulani hivi limetokea la Kinyamwezi. Kulikuwa kuna mtu akamfuata akampigia magoti akamueleza shida zake, na Diamondplatnumz hajasita akamsaidia kitita cha hela. So nimekutanisha na mshikaji ndani ya Syli Classic TV sasa hivi tupige naye story. Oh, inakuwaje?
Poa poa, mambo vipi?
Shwari mzee.
Kama kawaida.
Kwanza unaitwa nani?
Diamondplatnumz Yanga.
Unaitwa Diamondplatnumz?
Yanga.
Jina lako la ulopewa na wazazi wako unaitwa nani?
Deogratias Marua.
Unaitwa Deogratias?
Marua.
Sawa, unakaa wapi mzee?
Nakaa Vingunguti.
Unajishughulisha na vitu gani?
Mimi huwa ni fundi welding.
Sasa fundi welding, si ndio? Umejuaje kwamba Diamondplatnumz leo atakuwa kipande hichi hapa, na ikawaje hujaingia ndani ukamsubiri nje ili akupe mtonyo? Umejuaje kwanza?
Mimi nilipita Instagram yake, nilipopita Instagram yake nikakuta ameposti, ndo na mimi nikaona lazima nitanyonyoa mguu wangu ili niweze kuja kukutana naye niweze kuoga.
Wewe ni msanii?
Hapana, mimi huwa napenda tu kufanya cover zake na wala siimbi na sijui kuimba na sitakaa niimbe.
Sasa kama hujui kuimba afu unafanya cover zake unazifanyaje mzee?
Yaani nyimbo zake yeye ambazo hajatolea video, mimi huwa napenda sana nizitolee video, tena video yenye uimara ili kuzidi kuisupport WCB.
Sawa, kuna story pia ambazo nimesikia kwamba wewe jamaa hujaoga, umenielewa eh? Na ukasema kwamba hizo hela na mpunga ambao wamekupa utakachokwenda kukifanyia ni kununua nguo na kuoga. Ni kweli?
Ya, lazima nitaoga na nitanunua nguo siku hii ya leo.
Kwa wiki ngapi ama kwa miaka mingapi, kwa miezi mingapi umekuwa unavaa nguo hizi hapa na umekuwa uogi kwa miezi mingapi?
Mwezi mmoja.
Mwezi mmoja sasa.
Ya.
Mtaani kwenu mzee, watu walikuwa wanakuchukuliaje kwa sababu unafuga rasta alafu unaniambia hujaoga?
Watu walikuwa wananidharau, wengine wamenitukana mpaka ninavyokuambia ndugu zangu mimi nimegombana nao, rafiki zangu wenyewe sipime, mimi nimegombana nao. Kwa hiyo nilitaka niweke heshima yangu na dhamira yangu kubwa ilikuwa ni kumkumbatia Diamondplatnumz. Kwa hiyo sikutaka waniogeshe mtaani, waniogeshe, mimi nilikimbia hadi nyumbani. Kwa hiyo nimekutana na Diamondplatnumz, nashukuru leo nitaoga, nitaenda kukutana na ndugu zangu na nitaenjoy vile vile.
Unakaa kwenu ama unakaa kwako?
Nimekaa ghetto.
Unakaa ghetto na washikaji?
Yes. Yeah.
Una washikaji tu, una shemeji yupo?
Hapana shemeji, hamna Tanasha Sembe wangu.
Shemeji hayupo. Ana?
Tanasha Sembe.
Tanasha Sembe.
Yes.
Ndio shemeji yetu.
Yes.
Noma sana, noma sana. Oi mwanangu, Syli Classic TV online kama kawaida. Unaweza kutuonyesha mpunga ambao jamaa amekupa before hatujaondoka?
Yeah.
Tony ambao Diamond amekupa.
Yeah, of course.
Tuonyeshe mzee. Shingapi tuihesabu kabisa hapa hapa mwanangu. Ni shingapi au ushaihesabu?
Yeah, ni shilingi 400,000 na kama 60,000.
400,000 kama 60,000.
Yes.
Da mwanangu, chochote unaweza kumwambia Diamond sasa hivi labda akiwa anakuangalia.
Yeah, mimi nachomwambia tu Diamondplatnumz Simba, mimi namkubali, namkubali na zaidi ya kumkubali, mimi ninamkubali.
Ngoma gani ya Mondi ambayo ukilala mzee ukiamka ipo kichwani siku zote?
Nenda kamwambie.
Nenda kamwambie.
Yeah.
Kwa nini nenda kamwambie?
Ni story ndefu ila nenda kamwambie.
Inakuhusu nini?
Hapana.
Haikuhusu.
Yaani ni nyimbo tu ilonivutia mimi.
Inakuvutia. Ah, fresh mwanangu. Syli Classic TV online kama kawis. Jamaa huyu hapa anaitwa Diamondplatnumz Yanga, mmoja kati ya washikaji ambao wamelala maskini wameamka matajiri leo, kapata 460,000 mzee. Alikuwa hajaoga takriban kama mwezi mmoja hivi au vipi? Sasa kapata mpunga, anaenda kununua nguo mpya alafu anaoga. Mimi naitwa Kasbi Charlie, Instagram, Facebook. Ai.